Atakaye na aje, atakimbia. Yesu asema, asikawe aje ima mapema. Ndimi njia, kweli, ndimi uzima, atakaye na aje, ndiye atakaye, ndiye atakaye, kwani atabara na litangaye. Ni Baba mpenzi alinganaye, atakaye na aje, atakaye aje ni ahadi, atakaye hiyo haitarudi, atakaye aje ni labadi, atakaye na aje, ndiye atakaye, ndiye atakaye, kwani atabara na litangaye. Ni Baba mpenzi alinganaye, atakaye na aje. Tuanze ibada yetu kwa maombi. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Baba yetu wa mbinguni, Baba wa huruma, Baba wa upendo, Baba mwenye enzi, mfalme wa wafalme, mtakatifu wa watakatifu wote. Tazama Baba, tumejinyenyekeza chini yako tukiwa Baba na furaha kubwa ya shukurani nyingi kwa mambo mengi ambayo unatutendea. Tunajua Baba ni mengi sana uliyotutendea, siku hadi siku, saa hadi saa. Ni mengi umetutendea, mengi tuliyokuwa tumekuomba, lakini mengi zaidi ambayo hatukukuomba. Ni kwa huruma yako na upendo wako umeweza kututendea hayo. Baba, tunasema asante. Baba, pia tunazidi kusema asante kwa kuendelea kutupigania katika imani, kwa kuendelea kutupigania katika maisha yetu ya hapa duniani, kwa kuendelea kutupigania na kutukinga na magonjwa ya kila aina yanayozuka kila kukicha. Si kwa nguvu zetu, akili zetu au uweza wetu, bali Baba ni kwa uweza wako. Tunazidi Baba sasa kuleta maombi yetu rasmi. Tunaanza ibada hii takatifu kwa siku ya leo. Tunazidi kukuomba utufungue masikio yetu ya kiroho, tulisikie neno la uzima lililoandaliwa kwa ajili ya maisha yetu. Tunazidi kuwaombea wale wote ambao wako njiani wanakuja, wakiingia ajali, vifo na vilio. Tuanze ibada hii kwa pamoja na kumaliza kwa pamoja. Lakini pia tunazidi kuwaombea Baba wale wote waliotamani kuwa na kwenye ibada kwa siku ya leo, lakini wameshindwa. Wengine ni wagonjwa wamelazwa katika hospitali kubwa na ndogo. Wako wagonjwa walioko majumbani mwao, lakini pia kuna wagonjwa waliojongea pamoja na ugonjwa wao wamehudhuria ibada. Baba, waguse katika tatizo walilo nalo, waondolee maumivu na ugonjwa na uchafuko wowote ulio katika miili yao. Wajue kwamba hakuna tabibu mwingine bali tabibu ajabu na wa kweli ni wewe Baba yetu uishie mbinguni. Lakini pia Baba, hatuchoki kuwaombea wale waliotamani kuhudhuria ibada, lakini tazama wamekuta katika safari. Wasaidie waweze kufika katika safari yao. Tunajua katika safari kuna ajali, vifo, vilio vya kila aina. Lakini Baba, kwa sababu amejikabidhi mikononi mwako, Baba, uwasikie maombi yao.
Takatifu Baba wa mbinguni, tunazidi kuombea vyombo vyetu vibarikiwa, kuanzia kwa mtume wetu mkuu, mtume wa wilaya, mtume wote ulimwenguni, maaskofu mpaka mashemasi, Wakristo kaka na dada popote pale walipo, Baba wasaidie na kuwatunza. Tunajua inabidi tuendelee kudumu katika kusali, kuendelea kudumu katika kuomba, kuendelea kudumu katika kumega mkate na kuendelea kudumu Baba katika ushirika, kwa sababu Baba hizo nguzo zitatusaidia kuendelea kuvumilia kumsubiria mwanao Yesu Kristo, ili kikupendeza uweze kumtuma aweze kurudi na kuchukua wale wote watakaokuwa wamejiandaa kwa ajili ya kuurithi ufalme wa mbinguni. Baba Mtakatifu, hatuchoki kuiombea nchi yetu ya Tanzania, kuombea na wale wote wanaotutawala waweze kutawala si kwa mapenzi yao bali kwa mapenzi yako. Hatuchoki Baba kuombea gonjwa la hatari ambalo limeikumba dunia. Baba, liendelee kuepushwa katika wana wako na watu wako walio katika nchi yetu ya Tanzania, kwa sababu Baba tumeshikamana wote kwa pamoja kuomba, tukijua kwamba wewe ndiye mganga wa kweli, wewe ndiye mlinzi wa kweli, kwa sababu sisi twaweza kulinda, lakini wewe usipoweka mkono wako katika ulinzi, tunakuwa tunafanya kazi bure. Takatifu, tunayo mengi sana ya kuomba, lakini kwa machache na mengine mengi ambayo tuyakuomba, utupatie si kwa mapenzi yetu, bali kwa mapenzi yako, kupitia kwa mwanao Kristo Yesu mpendwa na aliye mkombozi wetu. Amen.
Amen.
Ndugu zangu wapendwa, kaka na dada katika Kristo, ninayo furaha kubwa kwangu kuweza kuwa pamoja nanyi kwa siku hii ya leo, ambapo tumeunganika kwa pamoja kwa ajili ya kuja kumsujudia Mungu, lakini pia kuja kumsikiliza kitu gani anatuletea kwetu kwa ajili ya maisha yetu ya kiroho, lakini pia na maisha yetu ya hapa duniani. Wapendwa katika Kristo, napenda kuwaletea salamu za upendo kutoka katika kusanyiko la Nyakanga. Ninayo imani kwamba salamu hizi zitaendelea kutupa umoja na upendo na mshikamano katika imani yetu. Neno litakalotuongoza kwa siku ya leo ni kutoka katika kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 12 mstari wa 49 na 50. Kwa kuongozwa na Bwana nitasoma. Nimekuja kutupa moto duniani, na ukiwa umeshakwisha washwa, ni nini nitakalo zaidi? Lakini nina ubatizo unipasao kubatizwa, nami nina dhiki kama nini hata utimizwe. Tukae na tuweze kusikiliza kwaya.
Nasikia sauti yako Bwana, yaniita nitakaswe kwenye damu yako. Nakuja Bwana, nakuja kwako, nioshe kwa damu yako ya Kalvari. Nakuja Bwana, nakuja kwako, nioshe kwa damu yako ya Kalvari.
Asanteni sana waimbaji, ndugu zangu wapendwa katika Kristo. Kwa mara nyingine tena napenda kuwakaribisha katika ibada hii takatifu, ibada ya kwanza, ambapo tumelisikia neno la uzima kutoka katika kitabu cha Injili ya Luka Mtakatifu, maneno ambayo Yesu mwenyewe Aliweza kuambia wanafunzi wake na wafuasi wake, lakini leo neno hili linatujia kwangu mimi nao. Maneno ambayo yanaelezea kuhusiana na kipindi, yana mahusiano na kipindi hiki cha ambacho kinaitwa kipindi cha Kwaresima, kipindi ambacho tunaona Yesu alianza kupata changamoto za mateso, changamoto ambazo zilikuwa zimepangwa kwake ili iwe sehemu ya funzo kati yangu mimi na wewe kwa leo. Hatuwezi kusema ilikuwa funzo kwa watu wa kale au Waisraeli au watu aliokuwa anawafundisha. Hapana, ni fundisho kwa kizazi ambacho yeye alikuja, hiki cha sasa, katika hii Agano Jipya. Maandiko haya au fundisho hili ni la Agano Jipya, si la agano la watu wa kale, katika kipindi cha nabii Eliya, nabii Musa na manabii wengine. Lakini Yesu alileta ujumbe huu, au kipindi cha Yesu cha mateso yake kina funzo kwa kizazi chetu, au katika agano hili jipya. Agano litakalo, kama litakubaliana naye, kama litafuata mapenzi ya Baba yake aliyomtuma, basi tutaurithi ufalme wa mbinguni. Kwa sababu ujumbe Yesu aliyouleta, mifano aliyoionyesha ilikuwa ni mifano ya kutuonyesha sisi tuishi maisha ya matumaini. Unaona katika maandiko hapa Yesu alipozungumza maneno haya, nimekuja kutupa moto duniani na ukiwa umekwisha washwa, ni nini nitakalo zaidi? Katupa moto. Mtu mwingine anaweza akafikiri moto Yesu aliyoutupa ni wa kutesa watu. Moto aliyoutupa ni magonjwa yasiyotibika kama korona. Moto ambao unaozungumzwa hapa anaweza akasema kwamba ni sehemu ya machafuko, ugomvi, kutokubaliana na kutoelewana kati ya ndugu na ndugu, kutoelewana kati ya familia, mke na mume na watoto. Hapana, huo si moto Yesu alioleta. Yesu alileta ule moto kama sehemu ya kusema ubatizo, ambao ule unaonesha injili ambayo inaenea kwa moto, kwa sababu injili ya Yesu sio kama ya manabii wa kwanza waliokuwa wakitabiri kutatokea hiki, kutatokea hiki, acheni hiki, mtaangamia. Hapana, Yesu injili aliyoileta inachoma ndani ya mioyo yetu, inakuwa kama sehemu ya ubatizo wetu ambao unatusaidia sisi kugundua ni kitu gani kinapaswa kwacho kukiacha au kitu gani tukifate ili tuweze kurithi ufalme wa mbinguni. Ndugu zangu wapendwa, ubatizo pia nao Yesu Kristo aliuleta kwetu kama sehemu ya kutuonesha sisi twapaswa kuwa watu wapya. Kunapobatizwa kwa maji ni kuzaliwa upya, kuondokana na laana ya asili, kwa sababu laana ile hatupaswi kuambatana nayo hata tukiwa hapa duniani. Kuna mtu mmoja aliniambia akasema, kuna haja gani ya kumbatiza mtoto mdogo? Kwa nini? Kwa sababu yeye akiwa na akili yake, yeye ataweza kubatizwa. Nikasema ubatizo si wa kutambua. Acha wanaosema fikiria kwamba ubatizo ni wa kutambua, lakini ubatizo maana yake ni kuondolewa laana ya asili. Laana ipi ndugu zangu? Hii laana ilitokana na sisi au mwanadamu kutokukubaliana na Mungu. Kitendo cha kutokukubaliana na Mungu, basi laana ikapatikana. Mungu akamwambia Adamu, Adamu, hakika utakula kwa jasho na Eva utazaa kwa uchungu. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, kuna mtu mmoja alikuja akasema, kwani dhambi si wenyewe walikula tunda, sasa kwani sisi tunaendelea kula matunda? Hapana. Tunda ni fumbo fulani ambalo mtu anafikiri kwamba wenyewe walitenda kosa fulani.
Lakini ukija kuangalia kutokubaliana na mipango, Mungu anasema hiki kisifanyike, fanya hiki. Msamehe ndugu yako na wewe utasamehewa. Anasema hapana, nyawe ani ebindi nakuganyira chonkechi. Ni kutokubaliana na Mungu, kwa sababu Mungu kama anasema kuna mambo ambayo kwayo yaache, haya ndiyo yanayotakiwa. Ni mengi sana, siwezi kuzungumza yote, lakini tunazungumza leo kuhusiana na changamoto ambazo Yesu alipitia. Basi Yesu katika kipindi kama hiki alipitia changamoto nyingi sana za mateso, na ndiyo maana alipaswa apitie mateso. Kwa nini apitie mateso? Apitie mateso ili na mimi na wewe tutakapopata mateso tusianze kukufuru. Yesu alishtakiwa, wanadamu tunashtakiwa, tena mashtaka ya uongo. Mangapi tunasingiziwa na uongo? Jirani anakusingizia mwana wange yarwara, ati bwana ugu mwana uyu yarwara, lazima jirani yangu ugu anjumire igoro ndiye amemuuguza, kwa mawazo ya kijinga kabisa. Anafikiri eti jirani kwa sababu jana hawakusalimiana ndiye amesababisha mtoto wake nkabere alige ati nkabere nazana. Unamwangalia huyo binadamu ni binadamu au kichwa kimesha kwenda? Kwa kutambua tu anafikiri eti kwa sababu jirani hawakusalimiana ndiyo maana atinangwanga ambira torabona. Lakini kwa njia ya Yesu mateso yake aliyopitia ni ishara tosha kwamba mateso ni sehemu ya mapito. Lazima tupitie. Hakuna mtu atakayerithi ufalme wa mbinguni azaliwe tu na mwanamke awekwe pale kama Yesu aliyozaliwa na Bikira Maria, basi kwamba Bwana wewe kwa sababu ni mtakatifu, eti kwa sababu unaitwa mwana wa Mungu, eti kwa sababu ulibatizwa upya kwa maji na kwa Roho, eti kwa sababu ulivuviwa nguvu za Roho Mtakatifu, eti basi wewe mateso si ya kwako, magonjwa si ya kwako, kifo si cha kwako. La hasha. Lazima kupitia hatua zote hizo. Ndio maana Kristo katika kipindi hiki alipitia mateso. Mateso mengi, lakini ilikuwa ni mfano au sehemu ya kuangalia kwamba nasi tunapopata changamoto tusitetereke. Usianze kumwazia jirani, usianze kumwazia Mungu. Kuna watu wengine mpaka wanafikia mahali ya kumwazia Mungu. Mimi kuna sehemu nilienda kwenye maombolezo, nikakuta mtu analia, nikafikiri kwamba huwa wanawataja tu. Mara nyingi kuna sehemu kama kule Bukoba unakuta mtu anasema akifa. Nakumbuka kwenye miaka 90, sijui kama bado vipo maeneo kama ya Bukoba wapi. Unapofika sasa unakuta wakina mama na wakina baba sana sana, lakini nasikia wakina mama ndio wana tabia hizo. Sasa wenyewe wanaposikia kilio, yeye anakimbia, achikongo chilinkai kanche koma abicha, basi anafunga na kitambaa kichwani, sasa wanaanza kutembea kacha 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 kacha. Wakiwa njiani anaanza chonkogu oguyafa, chonka turagabanyira yonene yonene. Sasa wanamaliza kuzika, lakini mawazo si ya kwenda kusikiliza ibada ya mazishi. Ibada ya mazishi inahusu mimi na wewe, lakini wenyewe nafikiri unamuombea marehemu pale. Sasa wanaendelea, badala ya kusikiliza pale wanaanza kuzungumza na majirani. Chonkombwe no ugamba mazima bagamba hata kuhusu okuyafa, okuhusu kuyafa bamwegekali oi. Sasa wakimaliza ndio inakuwa stori ya kutoka kilioni na kurudi nyumbani. Tunajifunza kuhusu kifo cha Kristo leo. Mbona unaweza bamwegekali oi. Achonka bagamba ngo nakoli yangu akana arwana na mwatani wawe na achonka moja ya mkoli kedi. Wanaanza kujadili kuhusu maisha ya kifo cha sisi tutakavyokufa. Mtu anaanza kujadili tu. Ajui hata yeye anayejadili ipo siku yake atafanya nini? Atakufa. Ajui kwamba yule marehemu inawezekana alikuwa mgonjwa. Ungesikia historia ya marehemu. Kwa nini unaanza kuuliza historia ya jirani? Sikiliza historia ya marehemu. Kama wakitaja marehemu kwa kweli kifo chake, wakamtaja huyo unayemsema wewe, basi nenda na wewe umseme. Lakini kwenye historia hawamtaji huyo unayemsema, hawamtaji anayejadiliwa kwenye mitaa. Mtu anaanza kujadili marehemu na kumtolea suluhisho la marehemu. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, Sisi wana wa Mungu tunapaswa kujua mateso ni sehemu ya maisha yetu kama Wakristo. Hilo ndio funzo letu. Lazima tuteseke, naye Kristo aliteseka. Lakini uteseke kwa imani. Usimwache Kristo unapoingia kwenye mateso. Usimwache Kristo unapojaribiwa. Usimwache Kristo unapopata changamoto za dunia, njaa, sijui nyende ndeireko, biashara yange mbigenda kubichonkali mu mkono gw'umuntu. Mkono wa mtu okubonao si wowe wakoboredwa wako na mkono gw'umuntu. Aoni pale, lakini yeye tu anakuwa na zile changamoto tu. Kristo naye alipata shida, alijaribiwa hata kwa fedha. Watu wengine wanafikiri kwamba majaribu ya fedha yapo hapa saa hizi. Walikuja wakamuuliza Yesu, wanatudai kodi, tusaidie sasa hii kodi, wewe umekuja kama mfalme, hii kodi tulipe. Sitaki kwenda zaidi kwenye Biblia, mnajua. Yesu aliwaambia hii hela ina picha ya nani? Wakasema si ni Kaisari bwana. Akasema sasa kama ni vya Kaisari, mpe hivi Kaisari vya kwake. Mimi tuzungumze masuala ya Mungu bwana. Hapa tunazungumza masuala ya Mungu. Ya Kaisari mpe Kaisari na ya Mungu mpe Mungu. Sasa hakuna kitu Yesu ambacho kujaribiwa kwacho. Kama ni fedha alijaribiwa kwa fedha. Kama ni sehemu ya maisha ya tamaa, alijaribiwa kwa tamaa. Wakamleta mwanamke, wakasema tumemkamata kabisa huyu mama amezini, yaani ni malaya, yaani mbwenu taratibu zetu za Torati, afe. Yesu akawaambia, akawaangalia, akawaambia jamani, nani hajawahi kufanya tendo kama hili la tamaa kama huyu mama? Basi awe wa kwanza kumpiga. Lakini unaona Yesu ule moto aliyoumaliza kumpa yule mama, alimpa moto mzuri, akamwambia hivi, nimekusamehe, usirudie kosa. Unaona kwamba Yesu, unaona ana vitu vizuri sana vya kumuondoa mtu kwenye mateso, kwa sababu alikuwa apigwe mawe na kufa. Lakini akampa ujumbe mzuri, mama, nenda uache dhambi. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, vitu vya namna hiyo sasa, mateso ya namna hiyo yapo. Nakumbuka Yesu aliwaambia Yakobo na Yohana. Ukisoma katika Injili ya Marko 10 mstari wa 39, aliwaambia nanyi mtapitia mateso kama haya tunayopitia. Ndugu zangu wapendwa, tuishi maisha yenye matumaini. Tusiwe kama wana wa Mungu wa kusema Bwana, mimi kama ni matatizo yanajitokeza kama haya, mimi kanisani naacha. Au jirani yako anakuingiza changamoto, anasema hapana, mimi asingelinitukana, mimi asingeliniambia hiki, mimi asingelininyima chakula. Sasa mtu anaenda kumuomba chumvi, atumwenye tingu inachoka yagunye. Ati oti ya kuburumonyo. Kwani yeye ni nani? Umeona ana machimbo ya chumvi kwamba mwawene na nichilombe na timbu mwonyo. Afu amekunyima chumvi. Basi unashikwa hasira. Unasema mimi jirani yangu anataka nife, anataka nisipate hiki. Hapana. Changamoto zote lazima zituguse kwa sababu sisi ni wana wa Mungu na tunaenda kuurithi ufalme wa mbinguni. Bwana atubariki, Bwana abariki neno lake hata siku zote. Amen. Tutasikiliza kwaya na tuweze kumsikiliza kasisi wetu wa kusanyiko, atakuja kutufundisha naye.
Bwana Yesu yu karibu kuja kuchukua waliojiandaa kwenda naye mbinguni kwa Baba. Kwa neema tutamlaki na kwenda naye mbinguni. Wote tujiandae kwenda nyumbani kwetu. Wote tujiandae kwenda nyumbani kwetu.
Wapendwa sana kaka na dada katika Kristo, lakini pia kama tuko na wageni ambao tumejumuika nao kwenye ibada hii ya kwanza, kwa kweli napenda nichukue nafasi hii niungane nanyi kwa pamoja kuendelea kumshukuru Baba yetu wa mbinguni ambaye ameendelea kutupa siku mpya, lakini ametupa nyakati na majira mapya ambapo kupitia kwayo kwa kweli tumeendelea kujifunza, tumeendelea kulisikia neno lake kwa kadri ambavyo limekuwa likifunuliwa kwa wapendwa vyombo vyetu vya mibaraka. Lakini vile vile siku ya leo inaonekana kuwa njema sana kwetu, kwa maana tunalipokea neno ambalo linatutia moto, linatutia moyo wa kuendelea kuipigania imani hii, lakini kuendelea kusimama katika kumtumaini Kristo na kumtegemea, kwa sababu yeye mwenyewe kupitia neno la leo anajaribu kuonyesha au anajaribu kuweka kielelezo cha yale ambayo hata yeye mwenyewe aliyapitia, ambayo sisi nasi imetupasa kuyapitia. Leo hii kwa kweli katika ibada hii takatifu nimekuwa ni mwenye kujifunza sana kupitia chombo chetu cha mibaraka aliyekuwepo hapa wakati alivyokuwa akifundisha. Kwa kweli nilifarijika sana, kwa sababu amejaribu kututolea mifano kadha wa kadha ambayo kwa kila mmoja wetu nadhani ambaye amesikia vyema kuna kitu atakuwa amekipata. Ukiangalia katika neno hili ambalo tunalipokea neno leo, ni neno ambalo linatuonyesha juu ya njia ambazo Kristo alipata kuzipitia. Njia ya ubatizo wa Yesu kama tunavyojua, lakini iko njia ya mateso ya Kristo ambayo aliyapitia, na ndiyo maana wako watu ambao walikuwa na shauku ya kuyapitia yale ambayo Kristo, ama kuketi pamoja na Kristo kule ambako angekuwa. Na inawezekana hivi leo ndiyo shauku yetu pia hata sisi tuliokuwepo nayo. Inawezekana katika kuhudhuria ibada zetu mara kwa mara, kulisikiliza fundisho, tunayo shauku kubwa ya kuurithi uzima ule wa milele ambao tunauzungumza mara kwa mara katika ibada takatifu. Lakini angalia, liko neno ambalo leo hii tunalipata ambalo linatutia nguvu na kujua kwamba hata kama tunapitia nyakati mbalimbali, tujue kwamba hata Kristo naye alipitia nyakati ambazo zinataka kufananishwa na hizo. Kuna mfano mdogo tu ambapo mpendwa mtumishi alipokuwa hapa ameweza kuzungumzia wa juu ya hawa. Jumapili iliyopita niliweza kufundisha vyema kabisa juu ya Yakobo pamoja na Yohana, hawa ambao walikuwa ni miongoni mwa wale mitume wa Kristo, lakini pia wakiwa ni ndugu, wana wa baba mmoja ambaye baba yao alijulikana kwa jina la Zebedayo. Ukisoma katika Injili ya Marko inawaelezea vizuri. Mitume hawa walikuwa na nia na shauku kubwa sana ya kuketi na Kristo, lakini kupitia yale ambayo Kristo aliyapitia. Biblia inasema ya kwamba katika kitabu hicho cha Marko alichokitangulia kukisema 10, lakini tuanzie kidogo mstari wa 35. Hawa wana wawili wa Zebedayo wakamwendea wakamwambia, Mwalimu, twataka utufanyie lolote tutakalo kuomba. Akawaambia, mwataka niwafanyie nini? Yesu Kristo wakamwambia, utujalie sisi tuketi mkono wako wa kuume na mmoja mkono wa kushoto katika utukufu wako. Inawezekana hawa wawili walikuwa wamekwisha kusikia kwamba Kristo baada ya hapa, inawezekana walikuwa tayari sasa wamekuwa na ufahamu, kwa sababu hawa ni miongoni mwa wale mitume ambao walikuwa wapo karibu sana na Yesu, bila kumsahau Petro. Walikuwa wameshuhudia baadhi ya mambo ambayo alikuwa ameyapitia. Lakini angalia, Yesu akawaambia, hata hamjui mnaloliomba. Mnaweza kunywa kikombe ninywacho mimi, au kubatizwa ubatizo nibatizwao mimi? Akiwa anawauliza. Lakini angalia, wenyewe inawezekana katika kuona ni kawaida, katika kuwazia ni hali ya kibinadamu tu, ni kawaida, mateso unaweza ukayapitia ambayo Kristo angepitia, kikombe ambacho anakinywea labda inawezekana walikwisha kujua na kuona ni kawaida. Wakamjibu wakasema, twaweza. Yesu akamwambia, lakini tukienda kidogo mstari wa 39, wakamwambia twaweza. Yesu akawaambia, kikombe ninywacho mimi mtakinywea, na ubatizo nibatizwao mimi mtabatizwa. Hiyo sasa ikiwa ni majibu ya Kristo. Lakini katika mstari wa 40 unapoenda mbele kidogo, anawaambia, lakini habari ya kuketi mkono wangu wa kuume na mkono wangu wa kushoto si langu la kuwapa, ila wao watapewa waliowekwa tayari. Kuwekwa tayari. Hata sisi vileo, angalia Yesu Kristo anapowaambia wao kwamba watapewa wale waliowekwa tayari, hata sisi leo hii tunaandaliwa. Tunaandaliwa ili tuwe na utiari, Kristo anaporudi aweze kutunyakua.
Na kulichukua kanisa lake. Lakini ni akina nani hawa? Ni wale ambao watakuwa wamejitayarisha. Utaangalia katika kipindi hiki, niseme dini mbalimbali, madhehebu mbalimbali, utaangalia wapo katika kipindi ambacho kinajulikana ni kama sehemu ya mfungo wa siku 40. Katika kipindi hiki ni kipindi ambacho wanatumia, nitumie maneno tu, wanatengeneza. Wenyewe wanasema ya kwamba wanajiweka sawasawa, wanajitakasa, wanajisafisha, kwa maana ya kwamba kuna sehemu ambazo wao wanasema ya kwamba walianguka. Lakini yuko mmoja wetu hapa anaweza akajiuliza, katika kanisa la kimitume mbona hayako hayo? Leo hii katika kanisa la kimitume, imani ambayo Kristo yeye mwenyewe aliiasisi, tunaishi katika toba nyakati zote. Na ndiyo maana kila mara katika ibada takatifu, hata hivi leo utaangalia tutasimama kusali sala ya toba. Sisi tunaishi katika maisha ya kutengeneza kila mara. Bwana atubariki. Amen.
Wapendwa, nilipokuwa nimekaa hapo chini nimepata faraja zaidi kwa maneno ambayo Yesu alimwambia Yakobo na Yohana, tunahitaji kuwa nawe mkono wa kushoto na mimi niwe mkono wa kulia. Akasema sawa. Wakasema tuko tayari hata kupitia mateso utakayopitia. Najua Yesu mateso aliyopitia ni magumu sana, mwanadamu wa kawaida sijui wapo, lakini mtu kukubali kupigwa msalabani misumari, yani uko hai, wanakuweka sasa chini kwenye ubao, wanachukua msumari ile mikubwa, wanapiga paa, inatoboa kushoto, wanapiga kulia, inatoboa, alafu wanaunganisha miguu ya chini, wanatafuta nondo, wanaweka pale, wanapiga ukiwa unaona, sio kwamba umekufa. Watu wengine wanachanganya biashara, wanafikiri mateso ya Yesu ni sawasawa na kwamba alikuwa ameshakufa ndio akapiga ile misumari. Watu wako wanashuhudia kila unapopigwa akilia wanashangilia, yeah, sawasawa tu. Alafu baadaye akaendelea sasa, yuko msalabani anajadiliana na wale watu wako msalabani, ameninginia mateso mengine akiwa yuko, yani ameshikwa, yani sio kamba, ameshikwa na misumari akiwa asidondoke, akiwa ameshavutwa na kuwekwa juu. Bado Yesu bado anaendelea kuwa pale msalabani, kuna mateso mengine akapata. Sasa akateseka, baadaye akakata roho. Lakini roho kabla haijaishaisha, si unajua mtu kukata roho unachukua masaa mengi sana. Akaja askari mwingine akamchoma na mkuki tumboni tena kuhakikisha, lakini alipomchoma damu zikamwagika. Na sehemu ya mateso aliyopitia. Lakini hawa maneno aliyozungumza hapo, fundisho niliyopata mimi, aliwaambia wao walilenga kuhusu mkono wa kushoto na mkono wa kulia. Yaani maana ya mkono wa kushoto na kulia ni katika kiti cha enzi, yani katika Yesu aliposema naenda kuandalia makao. Hapo ndipo alipozungumza. Sasa lakini tuendelee kuangalia. Hiyo ilikuwa ni tamaa yao wa urithi ufalme wa mbinguni. Tamaa yangu mimi na wewe ni kurithi ufalme wa mbinguni, pamoja na changamoto tunazozipata duniani tulizofunza leo. Sasa hapa Yesu jibu alilowapa limenipa faraja. Anawaambia wale mitume, sawa, akawahakikishia akasema, mimi ninavyowaona nyinyi mtateseka. Na ukija kuangalia mitume wengi walikufa kwa kuteseka, wengine walipigwa mawe, walianza kupitia gerezani, yaani walipata mateso mengi sana. Lakini angalia, wako gerezani wanasema sisi tunakufa na Yesu. Kwa wale waliosali Jumatano nafikiri mliweza kujifunza. Yaani wanasema tunakufa naye. Sawa. Lakini pointi ya mwisho Yesu aliyowaambia mstari wa 40, aliwaambia hilo mimi la kuambia mkono wa kushoto na kuume. Sasa hilo mnamuingilia baba yangu. Hilo litawezekana kwenu endapo mkiyashika yale yote na mkawa wavumilivu mpaka ile siku ambayo Baba atanituma na kusema njoo kwangu enyi ambao mmeyashika yale yote. Ndugu zangu wapendwa, mwisho sisi kwa lazima yetu ni itakuwa lini? Nalo nimejifunza. Ni pale ulipomaliza kubatizwa kwa maji na kwa Roho. Ulianza. Ni kazi.
Kazi yenyewe ni ile kuvumilia kusali mara kwa mara. Kwa sababu unaposali, ndugu zangu wapendwa, unasamehewa dhambi. Muda si mrefu sasa hivi tunataka kwenda kuimba wimbo wa kujiandaa kupata toba. Hizo ndizo uvumilivu, kuoga. Kuna ubatizo lakini kuna kuoga kiroho. Sasa tunapoanza hapa kuoga, baada ya kupata huu msamaha wa dhambi, basi sisi ndio uvumilivu wetu, ndio Kwaresima yetu. Kwaresima yetu pale tulipobatizwa upya na tulipopata Roho Mtakatifu, tulianza Kwaresima. Ndio hiyo Yesu aliyomwambia Yakobo nayo kwamba kama utaendelea kufuata hivyo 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 ukafa na Kristo, wewe subiri kufufuliwa na Kristo na kurithi ufalme wa mbinguni. Ndio maana maandiko yanasema heri wao wafao katika nani? Mtu asiye akasema kufa katika Bwana ngo baliomba kuterenkoni nobona kwaza kuwamu oti Yesu Yesu bojondokora Yesu hawezi kukuokoa. Ulishapata toba wewe. Sawa, umemuita mara ya mwisho. Ni sawa sawa nenkokoro ja ujibaga no ulia kia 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 wali akuja kujibaga na ujiganyira kwa sababu mbuyataka. Anaendelea na biashara, anahitaji kitoweo. Hivyo basi kutwaliwa kwetu, hata ukiomba ile sala ya mwisho kama una toba, mimi naweza nikasema ni kwa sababu toba ndiyo inayotufanya tuwe huru. Unajua nazungumza toba nini? Nitatoa mfano alafu nimalizie. Sasa wewe hujamsamehe kwa sababu anasema tusamee deni zetu. Sikiliza tunavyoombaga toba. Kama sisi tunavyowasamee. Sasa aliyeko kwano takira omusionke nkoko. Umemsamehe mdeni wako? Wewe unamlilia Yesu, nichukue nisamee, Yesu nisamee. Umemsamehe kwanza yule. Ndio maana toba hii ya ibada tunazohudhuria ni nzuri, na ikiwezekana wewe usikose hata Jumatano sali. Jumapili ya ibada ya kwanza sali. Ibada ya hata ikiwepo ya tatu sali. Kwa mfano leo nilikuwa naongea na kasisi wenu hapa, nimesali nasali hapa, nitasali Nyakanga, tunaenda kusali tena kwa ndugu na nitakuwa naye baadaye. Tatu, sali hata ikionekana ya nne, sali, pata toba. Kwa sababu hatujui ya kesho. Na Yesu aliwaambia Yakobo na mwenzake huyu, Bwana hiyo ya pili, hiyo ya mkono wa kushoto na kuume sio ya kwangu. Hivyo basi sasa hivi tujiandae. Tutaimba wimbo huu wa kujiandaa na toba, wimbo wa 21 mstari beti la kwanza. Nina haja nawe. Na haja nawe kimda wote, awe na mwingine kama wewe. Yesu nakuhitaji wewe kila mara, nibariki Mwokozi nakujia. Tusimame na tuombe sala ya Bwana aliyotufundisha. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi twasamehe wadeni wetu, usitutie majaribuni, lakini tuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Kwa mamlaka ya mtume wangu aliyenituma, na hivi sasa nawaletea habari njema katika jina la mwana wetu Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Dhambi zenu sasa zimesamehewa, na amani aliyefuka iwe nanyi nyote. Amen.
Amen.
Mtakatifu wa Mungu ni Baba wa upendo, tunasema asante kwa neno la uzima ambalo umeweza kutupatia kwa siku ya leo. Tunajua Baba ni sehemu ya maisha yetu. Tumejifunza mambo mengi, tumeelewa ni nini umetuagiza. Nasi Baba, kinachofanyika sasa ni kwenda kutenda.
Baada ya kusikia tutende, ili Baba ikikupendeza, utakapomtuma mwanao Yesu Kristo atukute Baba tukiwa katika njia ambayo ni nyembamba, njia yenye kufuata maagizo ya mwanao Yesu Kristo. Takatifu, tunasema asante kwa msamaha wa dhambi ambao umeweza kutupatia. Tunajua kila mtu rohoni mwake ameomba msamaha, ameomba toba, ameomba Baba kwa ajili ya kile ambacho kinahitaji kuondolewa ili tuweze kuwa mkono wa kuume wa Baba. Na hilo ndilo tumainio letu, ndio lililotutoa nyumbani, ndio kilichotuleta hapa kukusikiliza na kuwa huru. Mizigo yote Baba tumeweza kuitua na sasa tu huru. Tunaomba Baba utuwezeshe tuishi katika uhuru, tusiishi katika mzigo yoyote. Baba Takatifu, tunazidi kuomba, endelea kusaidia wale wote ambao watakuja katika ibada ya pili na watakaohudhuria ibada ya sehemu mbalimbali kwa muda mwingine, wawezeshe Baba waweze kuhudhuria ibada hizo. Tuna mengi sana ya kuomba, lakini kwa machache na mengine mengi ambayo tuyakuomba utupatie, si kwa mapenzi yetu bali kwa mapenzi yako, kupitia kwa maana Kristo Yesu mpendwa na mkombozi wetu. Amen.
Amen.
Na sasa tutasherehekea ushirika mtakatifu. Na sasa meza ya Bwana imeandaliwa, tuombe wakati tunatakasa mwili na damu yake Yesu Kristo. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, natakasa mkate na divai kwa ajili ya ushirika mtakatifu, nikiwaletea dhabihu ya kipekee na ya Yesu Kristo. Kwa maana Bwana aliutwaa mkate na divai akashukuru akisema, huu ndio mwili wangu uliotolewa kwa ajili yenu, na hii ni damu yangu iliyomwagika kwa ajili ya dhambi za wengi. Kuleni na kunyweni, fanyeni hivyo kwa kunikumbuka. Maana kile mnapoula mkate huu na kunywa divai hii, matangaza kifo cha Bwana mpaka ajapo. Amen.
Amen.
Mwili na damu ya Yesu umetolewa kwa ajili yako. Amen. Mwili na damu ya Yesu umetolewa kwa ajili yako.
Amen.
Na sasa Bwana anawaalika kwa ajili ya ushirika mtakatifu. Kila mtu ambaye amebatizwa na anayekubali Yesu Kristo kama Bwana, kifo chake, kufufuka kwake na kurudi kwake, anaalikwa. Tutaimba wimbo wa 59 wakati tunakuja kushiriki mwili na damu yake Yesu Kristo.
Mwili na damu ya Yesu anatoka kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Mwili na damu ya Yesu anatoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu anatoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu anatoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu anatoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu anatoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu anatoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu anatoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu anatoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu anatoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu anatoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu anatoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu anatoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu anatoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu anatoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu anatoka kwa ajili yako na mtoto wako. Mwili na damu ya Yesu anatoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu anatoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu anatoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu anatoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu anatoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu anatoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu anatoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu anatoka kwa ajili yako.
Pata nani awavuta njoo. Tusimame na tumalize ibada yetu kwa maombi. Mtakatifu Baba wa mbinguni, Baba wa huruma, Baba mwenye enzi, mtakatifu wa watakatifu wote, tazama Baba, tulianza nawe na sasa tumefikia mwisho wa ibada yetu takatifu. Tunayo imani kubwa kwamba si mwisho wa mawasiliano kati yetu nawe.
Tunaomba msaada wako na ulinzi wako utakapoondoka hapa na kurejea majumbani mwetu, na wengine kuendelea na ibada takatifu zijazo. Ulinzi wako na usalama wako Baba uendelee kutawala katika maisha yetu ya kiroho. Tunazidi kukuomba uendelee kusaidia na kutupigania katika imani hii. Kamwe tusirudi nyuma, bali tuendelee kusonga mbele. Tunazidi kuomba Baba uendelee kubariki waimbaji wetu, bariki wale wote waliotupambia madhabahu na kufanya usafi wa kanisa. Bariki wanaojitoa kwa ajili ya kueneza injili hii sehemu mbalimbali. Bariki na wale wote ambao Baba wanafanya kazi kwa kutumia nguvu, fedha zao kwa ajili ya kazi yako ya wokovu iendelee kusonga mbele. Uendelee kuwabariki na kuwalinda, uwatunze kwa sababu Baba wanahitajika kwa ajili ya kuendeleza injili hii. Pokea shukrani za wanao walizokutolea katika kitunga. Kila mtu aliyekutolea mzidishie mara maelfu, mamia na mamilioni. Bariki uzao wake, bariki kazi zake, bariki biashara zake, bariki mifugo yake, bariki mashamba yake, bariki atokako, bariki aendako. Bariki Baba hata mipango na mawazo yake yaliyo bora ambayo yeye anatamani yakifanikiwa, sehemu atakurejeshea wewe. Kwa sababu Baba, bila mapato, bila kupata fedha, hatuwezi Baba kuijenga kazi kanisa lako. Hatuwezi kuifanya kazi yako, inahitaji fedha. Na ndio maana Baba tunaomba tufanikiwe katika sehemu zote tunazozipata, kwa sababu sehemu tunahitaji kwa ajili ya kazi yako Mtakatifu. Tuna mengi sana ya kuomba, lakini kuna machache na mengine mengi ambayo ya kuomba. Tupatie si kwa mapenzi yetu, bali kwa mapenzi yako, kupitia kwa mwanao Kristo Yesu mpendwa aliye mkombozi wetu. Amen.
Amen.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu Baba na ushirika Mtakatifu unaotuliza ukae nanyi nyote sasa na hata milele. Amen. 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 Asanteni. Tukae, tutamaliza na wimbo wa 16 beti la kwanza.
Kaa nami.
Ne usiku tena usiniache gizani Bwana, msaada wako haukomi, nili peke yangu. Asanteni wapendwa katika Kristo, tumefikia mwisho wa ibada. Nawashukuru kwa uvumilivu wenu, nawashukuru kwa upendo wenu kuhudhuria ibada takatifu.